Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na maoni ya watu. Kuna watu bwana, kama ninavyozungumzaga katika video zilizopita, huwa kuna watu kweli huwaga wanatoaga comments ambazo ni konzi. Yani kuna watu wanaweka comment ambazo zina make sense, watu wanatumia critical thinking kwa ajili ya kutoa maoni. So haya ni maoni ambayo yanahusiana na situation ambayo jinsi ilivyo kwa sasa hivi, hususan Zuchu pamoja na Diamond, jinsi situation yao ilivyo ya kimapenzi, kwa sababu kuna habari ambazo zimesemekana kwamba Diamond amekwepa kwenda kutoa mahari nyumbani kwa kina Zuchu, lakini pia vile vile kuna hizi habari ambazo zinahusiana na sakata zima la video za faragha ambazo zimevuja zikiwa zinamuonyesha Diamond akiwa yuko na mchepuko wake na mambo mengine mengi sana. Kuna siri nzito sana zimevuja kwamba Diamond kumbe alimpa ujauzito yule binti, alimpangia, lakini pia akaja baadaye, baada ya mimba kuharibika, inasemekana kwamba Diamond akaacha kumhudumia hata kulipa kodi, akawa anampiga chenga, kumfungulia biashara kama the way alivyokuwa amemwahidi, japokuwa alimwambia kwamba asifanye kazi sehemu yoyote ile, yeye ata take care kumuhusu yeye, lakini pia vile vile hajamnunulia gari ambayo pia alikuwa amemwahidi, kitu ambacho kimemkera huyu binti akaamua kuvunja mahusiano na Diamond. Sasa aliyevujisha hizi video haijajulikana ni nani, lakini wadau wameanza kuspeculate baadhi ya vitu, kwa kuna vitu kibao vinasemekana huko mitandaoni, lakini situation kubwa zaidi imekuja kureflect kwake Zuchu akiwa kama ndio current girlfriend wa Diamond, na hata Diamond akiwa yuko na mahusiano na huyu bidada mwingine ambaye anaitwa Rita, inasemekana anaitwa Rita ambaye alitumika katika video ya My Baby ambayo alifanya Diamond na msanii kutoka Nigeria anaitwa Chike. Ni kwamba tokea walivyokuwa katika mahusiano alikuwa pia katika mahusiano na Zuchu tayari. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba je, Zuchu amereact vipi? Kwa hiyo kuna maoni mengi, kuna watu wamemshauri mambo mengi sana mitandaoni Zuchu, lakini pia vile vile mpaka mama mzazi wa Zuchu naye pia inasemekana naye pia alikuja akaweka maoni yake kumuhusu binti yake. Lakini hiyo tutazungumza katika video inayofuata, lakini kwa sasa hivi nitaka nikusomee baadhi ya comment. Kwa mfano, kuna mdau huko TikTok, Zuchu baada ya kuposti content zake TikTok bwana, kuna mdau akaja amecomment, ameandika kwamba Zuchu ni mmoja tu, wakimaliza kuchezewa na kodi wananyimwa. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Zuchu amekuja kureplay hiyo comment, naona hii comment imemgusa na imemfurahisha Zuchu, akaja akaweka comment pale ya kucheka kwamba Zuchu kuna wimbo wake ameimba kwamba utachezewa ukimaliza kwenda wao, yeye na Diamond hawezi kuachana kisa ujinga, na akikuta naye patachimbika. Sasa hapa kuna shabiki amekuja ameandika kwamba Zuchu ni mmoja tu, hao wadada watachezewa na Diamond and then hata kodi hawatolipiwa. Bora bwana, kwa Zuchu amecheka sana kuona hivyo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo pia vile vile kuna mdau mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake, anaitwa Fatuma Lection, anasema kwamba mwanaume wako anakupenda sana, yawezekana anashindwa kujizuia, wanaume ni wadhaifu sana. Sio huyo tu, mpaka tulionao huku mtaani pia, na ni wote wako hivyo. We pambana bila kujali maneno ya watu, adhabu yake akuoe bila excuse. Umeona bwana? Yeah. So kuna mtu mwingine pia ameenda kucomment hivyo katika page ya Zuchu kwamba yeye apambane na wanaume wote ni wadhaifu, hakuna mwanaume ambaye ni mtimilifu, wengi wana madhaifu mengi kama hayo, ni wadhaifu wazembe kwenye upande wa mahusiano, huwa wanatamaa na vitu vingine kibao. Kwa hiyo Zuchu yeye asije akajaribu kuachana naye, lakini akomae tu aolewe. So hiyo ni comment nyingine ya mdau ambaye amekuja kuweka maoni yake. Lakini kuna mtu hapa amekuja ameweka comment ndefu akiwa anaelezea jinsi hii issue ilivyo critical, yani kiundani zaidi. Kuna critical thinker hapa amekuja kuweka maoni yake. Huyu anaitwa Mrs. Lema amekuja kucomment hapa akiwa anazungumzia swala hili hili, ambapo yeye amesema kwamba hebu angalieni hii game iko hivi. Yani kuna kamchezo amekaona hapa kanaendelea kwamba Diamond huyu akipata msanii mwingine ambaye ataperform vizuri, atapokelewa vizuri na Watanzania, akavunja rekodi za Zuchu, Zuchu atatupwa, hatu date naye. Sasa hivi kweli kabisa Diamond ukiachana vitu vyote na mahusiano na mapenzi na kumzoea Zuchu, lakini still bado pia anaona kabisa kwamba Zuchu yuko na potential kubwa sana ya yeye kugain, ambayo yeye ana gain financially. Umeona eh? Yani Zuchu ni msanii ambaye ni lucrative pale katika lebo ile ya WCB. Yani Zuchu ndiyo msanii ambaye anaingiza pesa nyingi zaidi kuliko wasanii wengine ukiachana na Diamond mwenyewe. Lakini pia hiyo game sio tu kwamba labda Diamond anaicheza kwa Zuchu kwamba kwa vile Zuchu ni msanii ambaye anaingiza pesa nyingi pale katika lebo yake, lakini pia vile vile at the same time Zuchu naye anaona kabisa kwamba hakuna lebo nyingine ambayo inaweza ikampush ZUCHU kwenda kimataifa au kufikia malengo yake zaidi ya Wasafi. Kwa hiyo na yeye pia inabidi avumilie yanayotokea ili afikie malengo yake. Kwa hiyo wanasema kwamba hii issue bwana inawezekana ikawa iko 50-50 pande zote, ni kamchezo hapa wanachezeana. Na lakini pia vile vile wadau, huyu mdau hapa akaja akamalizia kusema kwamba ZUCHU angejua potential yake kwamba hata kama akitoka WCB yeye bado atakuwa ni star na atafanya vizuri zaidi, angeisha muacha DIAMOND muda sana. Sema tu ZUCHU hajajua potential ambayo yuko nayo. Sasa huyu dada ameandika hivi, angalieni hii game ni hivi. Moja, DIAMOND anapambania lebo yake sababu dada yetu bwana pale kwenye lebo ndiye anaingiza pesa zaidi on point. Mbili, ZUCHU malengo yake ni kuwa international artist. Sasa kwa Tanzania haoni mlango mwingine wa yeye kufikia malengo hayo zaidi ya DIAMOND na Wasafi kwa sasa hivi. Hivyo basi anamuhitaji DIAMOND. Siku Wasafi wakipata msanii bora, dada yetu niaminini mimi kwamba DIAMOND hatakuwa naye. Na siku ZUCHU akija kujua potential yake nje ya Wasafi atamwacha kaka yetu haraka sana. Lakini kwa sasa hivi please, hii game haihitaji hasira. Umeona bwana eh? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna mdau hapa ametathmini hili swala akaja akafafanua kwa upande huo kwamba ZUCHU akijua potential yake nje ya Wasafi atamtupa DIAMOND. DIAMOND naye pia akipata replacement ya ZUCHU atamtupa ZUCHU. Kwa hiyo ni kama vile kila mtu anamsikilizia mwenzie, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Haya, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ni hivi, kwenye hili penzi kila mtu anafaidika kwa mwenzie, na ndio maana ni rahisi sana. Na ndio maana ni rahisi sana kwao kusameheana na kuendelea walipoishia. ZUCHU anafaidika maana WCB ndio mlango wake yeye kufikia malengo yake ya kufikia international, na DIAMOND naye pia anafaidika kwa sababu ZUCHU katika lebo yake hiyo ya WCB, ZUCHU ndio msanii pekee anayefanya vizuri na kuingizia mapato makubwa kwenye lebo hiyo. Hivyo basi hawa watu kuachana ni ngumu sana, hata kwenye maisha ya watu wa kawaida pia. Wote mke na mume mkiwa mnashirikiana kwa mipango ya kukuza uchumi wenu, ndoa ni ngumu sana kuisha au kufa, tofauti na mmoja akiwa anamtegemea mwenzie, maana anakuwa kama mzigo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo yani kwa kifupi ni kwamba hawa bwana kila mtu anamtegemea mwenzie. ZUCHU ndo habari ya town. ZUCHU ni rahisi sana kuwa na, yani DIAMOND akiwa karibu na ZUCHU mambo yake yanaenda kiurahisi. Ungecha tu na pesa, hata kiki za hapa na pale mtandaoni pia zina trend kutokana na kwamba kukiwa kuna kitu kinahusiana na hawa wawili. Umeona eh? Lakini pia the same ZUCHU naye pia anaamini kwamba pale WCB ndipo ambapo sehemu sahihi yeye kuwepo. Kwa hiyo mapenzi yanabebwa na hizo background effort ambazo zipo au hizo background stories au potentials ambazo zinasaidia sana hawa wawili kutokuachana kiurahisi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.